Ninalo deni kubwa sana la kuhakikisha natimiza yale ambayo wanayanga wanataka kuyaona yakitokea kwenye timu yao. Na wakati nilipoomba kuongoza klabu hii nilikuwa na ajenda tano. Naomba nizirudie haraka haraka ili tuweze kuwa kwenye mstari mmoja wa uelewa. Cha kwanza ambacho kwangu kilikuwa ni cha muhimu ni kuhakikisha Young Africans inafikia mahali ya kuwa na miundombinu yake. Tunazungumzia uwanja wetu, tunazungumzia training center yetu. Haya ni maeneo mawili ambayo yalikuwa ni kipaumbele changu cha kwanza, miundombinu. Na nilitoa ahadi katika kipindi cha uongozi wangu, Young Africans lazima iwe na uwanja wake. Ndugu viongozi, miaka mitatu iliyopita wakati timu yetu ina shake, imepata dhoruba, hatujakaa vizuri, nilitoa ahadi ya kwamba Young Africans wasipopata kombe waniulize. Mnakumbuka? Kuna watu wakafikiria huyu mtoto ana kichaa, sema huyu hayuko sawa, si ndivyo? Lakini kilitokea kikutokea. Mimi ni mtu wa ahadi, na nikisema silali mpaka nitekeleze. Na leo nikiwa hapa Mwanza, nawaahidi tena nisisimame mbele yenu kuomba nafasi ya kuiongoza Young Africans kama hakuna uwanja pale Kaunda. Hii ni ahadi ambayo naitoa, na ukishatoa ahadi katika dini zote tunaambiwa kwamba ahadi ni deni, si ndivyo? Hata Waswahili wanasema pia ahadi ni deni. Waswahili, achilia mbali wenye dini aidha ni Muislamu au Mkristo, lakini kauli ya Kiswahili inasema ahadi ni deni. Waislamu wanasema inna ahda kana mas'ula, hakika ahadi ni yenye kuulizwa huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu wa Kristo wanaamini kabisa ya kwamba ahadi ni deni ambalo ukimwahidi mtu imeshakuwa commitment. Mimi nawaahidi leo wana Yanga, sitamaliza kipindi changu cha uongozi mpaka tuwe na uwanja wetu. Na kwa kulianza hilo tumefanya mambo matatu. La kwanza, tunao eneo letu ambalo liko Kaunda pale, ambalo ni mahususi kabisa kwa ajili ya uwekezaji wa either training center au uwanja wa mpira. Miaka ya nyuma timu yetu ilikuwa inafanya mazoezi Kaunda pale. Tulichokifanya kwa kushirikiana na serikali, tukapata watu wa ardhi, tukafanya kitu kinachoitwa boundary recovery, kujua eneo letu, na kuna baadhi ya sehemu zilikuwa zimevamiwa na watu majirani, tukaweza kuzitambua, na sasa tupo katika hatua nzuri ya kupata ardhi yetu ikiwa imekamilika kabisa. Lakini hatua ambayo ilifuata baada ya hapo ni kuanza kufanya feasibility study ya kuhusiana na mradi wetu wa uwanja. Ninayo furaha leo kumtambulisha Engineer Victor, Mtanzania mwenzetu ambaye amekuwa na experience kubwa ya kujenga viwanja. Huyu mtu mimi si mnanijua kwenye kuspot talent, Nimeshamtoa kule Azam. Huyu ndo alojenga uwanja wa Chamazi, ni engineer mwenzetu, Mtanzania mwenzetu aliyefanyiwa investment ya kutosha kwenye taaluma ya viwanja. Na hivi karibuni yeye, kama mlitazama kwenye television, ndiye alisimamia uwanja wa Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uliokuwepo huko mkoani Lindi katika wilaya ya Ruangwa. Yeye ndo aliojenga ule uwanja. Huyo kijana sasa hivi yuko kwenye ofisi za Young Africans, ameshaanza mchakato wa uwanja. Na baada ya kufanya hivyo, kwa hiyo tunakwenda sasa kwenye feasibility ili tuweze kudefine ukubwa wa mradi wetu, faida zake zitakuwa ni zipi, na jinsi gani mradi huo utakuwa na thamani, kwa maana sasa value ya ujenzi wa uwanja huo. Tukishafika kwenye value, tutaenda sasa kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga uwanja huo. Kwa hiyo niwahakikishie wanayanga, ahadi hii naitoa hapa Mwanza, Na siku tunazindua uwanja, viongozi wa Mwanza watakuja kuthibitisha kwa macho yao.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.